Sanaa ya uchekeshaji ilikuwa inaheshimiwa sana, kwa sababu ingekuwa iheshimiwi basi hata wale ma legend ambao wapo sasa hivi basi wasingekuwa na mafanikio ambao walikuwa nayo. Tukiangalia kina Joti, wakina Majuto marehemu, wakina Mpoki, unaona? Kwa hiyo thamani ipo, ndio maana hata wale waliweza kupiga hatua moja mpaka sasa hivi hapa walipofikia. Lakini sasa hivi ni kutokana tu labda na mitandao ndio kimeweza kuonekana labda pia ni kitu ambacho kinapewa kipaumbele sana. Kutokana na mwanzo mitandao kulikuwa hamna, kwa hiyo sana walikuwa wanatumika kwenye mabango na ma TV. Lakini sasa hivi dunia ipo kiganjani, kwa hiyo unapofanya vizuri kwenye upande wa kiganja ama mitandaoni, basi kuna fursa zipo nyingi kama hivyo, kuwa balozi unalipwa ama kampuni inakutafuta, mnafanya kazi, pia maisha yanaweza kuendelea. Yes.
Labda wazo la kuanza uchekeshaji kupitia mitandao ya kijamii ulilipata wapi na ilikuwaje?
Ghafla tunajua nilikuwa chumbani mi before kufanya hizi hii comedy ya aina inayofanya, nilikuwa ni nafanya video covers za wasanii, yani naichukua nyimbo ya msanii kabla yeye hajaitoa video, mimi naichukua na create kichwani video yangu ambayo itakuwa tofauti na yake, natumia idea yangu kali nafanya. Lakini ilikuwa inanipush sana kiupande wa account yangu ya Instagram, ilikuwa inapata viewers wengi, lakini vile vile subscribers, lakini ilikuwa inilipi, ilikuwa sana natoa hela lakini hainilipi. Lakini baadaye nikaona nikae chini nifikirie kitu ambacho kitani brand mimi kama mimi, yani mtu akiniona anasema hiki kitu cha Dullvani, ndo nikaanza hapo. Nikakaa nikafikiria kitu gani cha tofauti, kwa sababu tunaona makomedian wengi, ambapo mimi zamani kabla sijaanza nilikuwa nawafuatilia sana macomedians wengi, lakini naona kama mbona kuna kitu hamna. Kwa hiyo ndo nikaja nikaanzisha style hiyo. Yes, na ndo mpaka leo inafanya vizuri. Kuna macomedians wachanga wanapita kwenye ile style, napenda.